Utawalipa, mpaka leo haujawalipa. Tulisema kwamba wewe na Raila mulikaa chini mukaeka mkataba, mukasema kwamba jambo la kwanza ni kucompensate Gen Z. Kasongo baada ya kifo ya Raila akaona huyu mzee ameenda, akaamua kwamba hata compensate wale maGen Z, amechukua hiyo pesa amepatia mzee Oburu, ati anatembea na mandege, ati Oburu Odinga. Sisi tunaambia wewe Oburu Odinga, hauwezi kunywa damu ya Gen Z wetu. Tumesema on Friday sisi wote tunaenda kwa IG Kanja tufanye maandamano, tuhakikishe pesa ya Gen Z yote imetoka. Muko tayari? Muko tayari? Na tumeambia huyu Kasongo kwamba hakuna pesa inaweza compensate maisha ya mtu. Mtu akikufa hata umulipe milioni 10. Sisi tumemwambia tunataka kabla mwezi ujao, tunataka ukompensate wale watu, na kama utaamua ati kwamba unalipa kijana mmoja ambaye alikufa shilingi milioni 3, sisi wa Kenya tumeamua tutachukua namba ya William Ruto ya M-Pesa, tumtumie pesa shilingi kumi kumi mpaka ifike milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake akufe, tuone kama milioni 3 inatosha kuregesha maisha ya mtoto wake. Huyu jamaa ni muuaji, huyu jamaa ni mwizi. Na mimi nawaambia Wakenya, kama mnaona vile Kasongo anatufanya hivi saa hii, na hii ndio tamu yake ya kwanza, mkimpatia tamu ya pili, hata wewe Riggy G utakuwa unatembea na kinyasa hii town. Huyu jamaa atatunyanyasa kabisa. Sasa ni juhudi yetu tuhakikishe huyu jamaa ameenda nyumbani. Sisi tumejitolea maisha yetu, amejaribu kutununua, tumemwambia sisi tunapenda pesa lakini hatutaki pesa ya damu. Mumeona kule Western Region, mimi, Mheshimiwa Eugene, Mheshimiwa Natembeya na Sifuna tumeshikana, tunafukuza yeye Western, hatapata kura hata moja kule Western. Mumeona kule Nyanza, Orengo, Babu Owino, wakina Karoli wameshikana, wamemfukuza kule Nyanza. Mumeona huko Ukambani, huyu Kalonzo amefunga Ukambani yote na Eastern yote. Kule Mombasa, Mohamed Ali Jicho Pevu amefunga kule. Na hapa kwa mlima, Riggy G amekamata mlima, hakuna mali Kasongo anapitia. Sasa hii mambo Kasongo anatudanganya ati ataiba kura. Mimi ningependa kuambia Kasongo, deputy wako ambaye alikusaidia kushinda kura ama kuiba hiyo kura alikuwa huyu Riggy G. Secretary General wako alikuwa mimi. Sisi tumekutoka. Tunajua siri zako zote. Hakuna kura Kasongo ataiba. Tutachunga kura yetu na ataenda nyumbani. Unajua huyu Kasongo, unajua kwa nini ametetemeka? Niwaambie, tumeshika yeye makende. Tufinye tusifinye? Tufinye tusifinye? Huyu jamaa tumeshika kabisa. Hakuna mali anaenda. Anajipiga tu kifua, lakini hakuna mahali huyu mtu anaenda. Mimi nawaomba tafadhali. Mimi mwaka uliopita niliandika kitabu ambaye Kasongo na mchezo wa kuigiza ambaye Kasongo alikataa isionyeshwe Kenya hii, akapiga paka watoto wa Butere Girls. Mnakumbuka? Ilikuwa inaitwa Echoes of War. Hii mwaka nimeandika ingine. Nimeandika ingine inaitwa Who Killed Amolo. Tunataka tujue nitoboe nisitoboe. Huyu Kasongo anasema ameanza kutetemeka ati huo mchezo wa Who Killed Amolo ati hautaonyeshwa. Mimi nimesema Kasongo, hiyo mchezo utaonyeshwa na utakuwa umekaa hapo State House, ndio utajua tunajua siri zako zote. Ni